Tutambe nao. Mukuye, mukuye, mukuye. Njoni, njoni.
Bwana, moja kwa moja hapa tunazungumza na Bongo Zozo, mtu mbadi, mtu mbaya. Mzee baba ameamua naye kuingia hapa kwenye harusi ya Haji Manara katika kusindikiza, lakini tunaona amependeza tofauti kabisa hii. Pengine ni mtu fulani amemuonyesha design hivi na hivi, ama ni fundi tu akamwambia Bongo Zozo ishi humo.
Watu wengi wananiambia kwamba nimependeza sana, hasa wanawake ndio wananiangalia vizuri. Mimi nimezoea mambo ya Afrika, unajua sio kwamba kila kitu kinaenda sawa tu. Mimi napenda sana vitu kidogo kinyeji kinyeji hivi, yani inaleta kama changamoto. Mimi napenda changamoto. Sasa mimi sijali kama watu wanapenda, mimi na tunga mitindo ya Bongo Zozo. Kwa mimi naamua, mimi napenda kitu kinachokuwa starehe starehe.
Umekumbuka kitu labda kwenye harusi hii, pengine labda harusi yako ilivyokuwa, ama una mpango wa kuleta harusi nyingine hivi?
Hapana, hapana. Hivi nimekuja hapa na mama Jesca, ilibidi ningekuja hapa na nani? Unaona, inabidi nifanye kiheshima, maana mimi namheshimu sana Haji. Vile vile na heshima mama Jesca, kwa nimekuja hapa kiheshima na mama Jesca, nilimleta kutoka Uingereza.
Safari yako imekutana na harusi huku, lakini sidhani kama ilikuwa ni moja kwa moja ilikuwa ni harusi. Ulikuja kwa ajili ya kusupport ile Taifa Stars, ndio?
Kuja kusupport Taifa Stars, kuja kushoot video za balozi wa utalii, na vile vile nina hamasa za mpira Pemba. Nimetoka Pemba juzi, nilikuwa na kula urojo, kunywa na juisi ya kwaju, maanake urojo haunyweki kwa soda. Jifunze hiyo.
Nimeona kule ukiwa Pemba kule mashambani nini, umeona kuna utofauti kidogo kati ya Pemba na huku bara.
Kuna tofauti kubwa sana. Pemba ni dunia tofauti. Kwanza matunda yao ni matamu. Matunda unakula maembe ya Saidi Safe, matamu. Unaona yako mengi, fenesi, belungi. Unaona kila kitu juice, hamna kunywa soda. Na kitu kingine Pemba ni kwamba upotezi kitu. Yaani mimi niliacha miwani yangu, kesho yake mtu asema uliacha miwani yako, uwe na miwani ya buku 2 au ya 500,000, mtu amakurudishia. Wewe unaacha vitu vyako, unaacha mezani, unaacha laptop hata hotelini na nini. Ukirudi Dar es Salaam unaweza kujisahau. Pemba watu wema, na mimi nikwambie sababu gani? Hawatumii pombe, hawatumii pombe kabisa. Kwa basi tu nimeona kwamba ule ngwana na utu wa watu ndio uko sana sana Pemba. Tulifanya hamasa nilitoa mbuzi, shindano la mbuzi, kombe ya mpira. Vijiji vingi vilikuja, yani wali hamasa kubwa sana kwa hela ndogo ya mbuzi tu, ilikuwa raha sana.
Kwa hiyo Bongo Zozo, hongera sana, umekuwa umeitangaza vile vile Tanzania kwa kiasi chako hiko. Ukienda kule Ulaya hivi wazungu wenzako hawakuulizi hivi, kwa nini umeilowea sana huko, umetangaza sana hii kuliko hata kule kwao?
Yani kwa nini natangaza Tanzania? Na hisi ni kwa sababu mama Jesca aliniwekea limbwata kwenye mtori, na hisi hasemi, unaona, lakini mimi basi nashindwa kuwa
Limbwata wewe unajua limbwata?
najua aliniweke kwenye chakula ile kuendelea kumpenda mtu hata kama akikuuzi, eh? Si ndio limbwata eh?
Lakini Mama Jesca umekuwa ukimtaja taja mara kwa mara. Ni kwa muda gani upo na Mama Jesca? Na kabla Mama Jesca maisha ya Tanzania yalikuwa na vipi kwa upande wa wasichana wakati kumtafuta Mama Jesca?
Aha.
Ilikuwaje hapo kabla Mama Jesca?
No, nilimpata nilivyokuwa na mwaka 21 tu.
Wakati ukiwa na miaka 21.
Ambao ni miaka 21 iliyopita pia.
Ndani ya miaka 21 kwenye mapenzi yenu.
Kwenye uhusiano kiasi fulani.
Lakini kabla Mama Jesca ulirukaruka vile kidogo.
Mimi sikupendwa sana Uingereza, unaona. Sasa
Kwani Mama Jesca ulikutana naye Uingereza?
hamna hapa kama baada ya miezi mitatu minne ya kufika hapa. Mara nyingi sana ukikuta mzungu amekamatwa kamatwa hapa Tanzania, yani anapenda sana Tanzania, ukute kwamba amekamatwa mapema sana hapa na mwanamke.
Jesca ukapewa nini, ukamuelewa. Mambo kawa fresh.
Au vipi?